Andika aina nne za waombaji, aina nne au makundi manne ya waombaji, aina nne za waombaji. Biblia inawaita waombaji kama walinzi. Amen. Imewaita walinzi, imewaita malango. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo unaweza ukatafuta kwenye Biblia kwamba neno linalosema waombaji ukalikosa, ukapata neno linalosema malango, linalosema walinzi, linamaanisha kitu kimoja. Amen. Kwa hiyo leo tutaangalia aina nne, lakini katika aina hizo nne tunaweza tukaangalia aina moja tu au aina mbili katika makundi. Hawa ni waombaji ambao sijajua kama na wewe utapata wengine, lakini mimi nimetenga makundi manne. Kwa hiyo ukibahatika kupata kundi jingine sawa, mimi siwezi nikakuzuia. Amen. Kundi la kwanza, hata kama sitalifundisha muda huu, andika, ni waombaji wenye kuzuia ghadhabu, hasira ya Mungu au miungu. Waombaji wenye kuzuia ghadhabu, kisasi. Kama Mungu amekasirika, watasimama watasema Mungu samehe. Amena. Kundi la pili, waombaji walinzi. Na hilo kundi leo ndo tutajifunza. Kama nikipata nafasi tutaenda. Kundi la pili ni walinzi. Kundi la tatu, waombaji wazalishaji, wanaozalisha. Manake waombaji wanaoleta watu kanisani, wazalishaji, waombaji wazalishaji, waombaji wanaoumba vitu vikatokea. Haleluya. Kila unachokiona kwenye ulimwengu huu kimetokana na neno. Haleluya. Sikiliza, kama kimetokana na neno, kinahitaji mwingine wa kukitoa pale akilete ili liwe ua. Lazima tupate mtu anayetengeneza ua. Haleluya. Ua liko kwenye ulimwengu wa roho, limekaa tu limetulia. Ili tulione hapa, lazima Mungu aweke kitu ndani ya mtu ili tukione hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kundi la nne, waombaji wenye hekima katika kujenga, kubomoa na kuharibu. Waombaji wenye hekima. Manake ukiwaambia likija brodoza la kubomoa kanisa, sasa kuna waombaji ambao wako kwenye mtindo huu. Amen. Aking'oa nimekuweka ili ung'oe, Yeremia moja moja ngapi? 10 eh? Ung'oe uharibu. Waombaji wa namna hiyo. Haleluya. Sasa nimekupa hayo makundi manne. Lakini katika makundi hayo manne tunajifunza kundi moja tu ambalo sasa tunaenda na upako wa mchana. Amen. Tunaenda na upako ule wa mchana. Tunaenda kwenye kundi la waombaji walinzi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kila mtu aliyeko mahali hapa ndani yake kuna uwezo ambao Bwana ameweka. Amen. Ndio maana mimi nikiwa niko hapa madhabahuni au sehemu yote, sio kila mmoja unaona anaomba kama wewe, usimlazimishe aombe kama wewe. Amina. Ni kweli eh? Sio kila mmoja kwenye movie yake. Huyu amepiga magoti. Haleluya. Huyu ameinua mikono. Huyu ameshika mapanga. Yaani utafikiri ameshika mapanga kweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Manake nataka uelewe nini? Elewa kundi lako ni lipi. Sio kwamba usiombe makundi mengine, lakini kuna kitu Mungu amewekeza ndani yako. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa waombaji wa namna hii ambao wanaitwa waombaji walinzi, hawa ndio wanaokaaga kwenye mageti. Ukikuta mlinzi yeyote ambaye analinda mahali fulani, alafu mzigo ukaibiwa, bosi anakuja anakuta mzigo umeibiwa, anayeulizwa ni nani? Mlinzi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kumbe kama kwenye ulimwengu wa kawaida wanaweka walinzi, na kwenye ulimwengu wa roho kuna walinzi ambao wanaitwa waombaji. Yaani hao kazi yao ni kuomba, tunazuia, tunazuia, tunazuia. Haleluya. Kanisa likija kwenye machafuko, jamaa hawasubiri hata mchungaji asikie hiyo kesi.
Wanamaliza chini kwa chini. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Ngoja nikutazamishe jambo moja. Kuna kesi ambayo mchungaji hawezi kusolve. Mnaweza mkaimaliza huko katibu wa mama na katibu wa vijana. Tena mchungaji sasa asijue kinachoendelea. Mchungaji anakuja, tulishaomba, tulishafunga. Imeondoka hiyo. Amen. Kwa sababu gani? Mungu ameweka kitu ndani mwako ni kuzuia, kulinda. Unalinda nini? Unapoomba unalinda nini? Leo tuko wengi kanisani tumeokoka na mbinguni tunaenda. Yawezekana ukaenda wewe peke yako. Alafu sasa Mungu amekupa nafasi ya kuwaombea wengine wakae kwenye neema, ukashindwa kufanya kichwa namna hiyo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo nataka tutazame muombaji anayeomba kwenye kipengele cha kulinda anafanya kazi gani? Bwana Yesu asifiwe. Tuangalie kwenye kitabu cha Yoshua. Tutaona vitu, tutaona kina Yoshua na Kalebu walivyozuia Mungu. Mungu alipokasirika, jamaa wakakimbia mbio kuzuia hiyo hasira. Kuzuia hiyo hasira. Sikiliza, tuna kwenye serikali yetu tunayo kitengo cha watu wa zimamoto. Amen. Sasa kama zimamoto hawajafika, sisi tunafanyaje tuzime moto? Lazima tutafute njia mbadala, haleluya, za kuzima moto. Tukio linatokea mahali ni la kiroho. Mimi kuna wakati mwingine hivi, mtu wewe ni muombaji na kutumia message, ingia kwenye maombi, ombea hii na hii, unaanza kunitumia message eti wewe nani? Wakati nimetoa maelezo, ingia kwenye maombi, ombea ajali. Unaanza kunitumia message, unaniuliza wewe ni nani? Unaanza kupiga na simu. Hivyo unaelewa nafasi yako wewe? Yaani nimetoa maelezo, ingia kwenye maombi. Manake hii ni express, hii ni hatari. Haleluya. Kuna walinzi ambao masikio yao yanakaaga hivi. Mimi sizimaji simu. Hata ukipiga saa 8 dakika hiyo umeshapokea. Kwa sababu najua kuna kitu. Amen. Sasa wewe unatumiwa message au unapigiwa, mtu anakubipu, anakutolea taarifa ya hatari, ingia kwenye maombi. Na wewe unaanza kumpigia simu. Kwani wewe ni nani? Hivi unakuwa unaelewa nafasi yako kweli? Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima ukae kwenye nafasi. Mtu aliyeokoka anatakiwa kae kwenye nafasi yake. Haleluya. Leo ukae kwenye nafasi yako. Amen. Maana usipokaa kwenye nafasi yako kuna vitu vingi unavichelewesha. Havitimii kwa sababu umewekwa kwenye geti, halafu kwenye geti hilo ukae. Bwana Yesu asifiwe sana. Siku moja, ngoja kwambia jambo moja, tukaenda kwenye ukumbi fulani kuomba. Sasa tukawa tumepanda kama mkoa kwenda kuombea taifa na kuombea mkoa wetu. Kuna jamaa mmoja yeye anasema mimi ni mlinzi. Sasa akaanza kutuambia, unajua kwenye ukumbi huu, yani mwalimu akikuta umechukua hata maji. Sawa, lile jengo lilikuwa linajengwa, maji yametoa ya mvua. Sisi Mungu ameshatuambia haya maji muondoke nayo Simiyu, na udongo mbebe mpeleke Simiyu. Alafu sasa yule anakuja sema, unajua mimi ndo nalinda hapa. Yaani nikiona mtu ana maji, wakati sisi toka jana tumechukua. Sasa nikaa najaribu, huyu analinda nini? Haleluya. Bwana Yesu sasa, huyu analinda nini? Kwa hiyo anapoongea anaona tunacheka, anafikiri tumemuelewa. Kumbe sisi tunacheka kwamba udongo na maji tulibeba jana, sio leo. Kwa hiyo sisi tulichokifanya tulimimina maji tuliokuwa nayo, tukachota yale, kwa sababu kila mmoja alisemeshwa na Mungu, chukua maji haya, chukua udongo huu. Haleluya. Sasa mlinzi ndo anakuja kesho, unajua babu, sisi kuchukua kitu, unajua sisi tumeshabeba tayari. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukikaa kwenye zamu yako utasimama vizuri. Amen. Sasa hawa waombaji ambao wanaitwa kina Yoshua na Caleb, Israeli walipokasirika, walipochukia kwa sababu ya taarifa ya kutoka Kanaani, mioyo ikachafukwa tayari, Mungu na mwenyewe akakasirika. Haleluya. Lakini akina waliotuliza hasira ya Mungu ni watu wawili, maanake 10 wote walifeli. Haleluya. Tufungue hapo, aliyefika ni nani? Atusomee. Naona huyu anaitwa Akani.
Ni mmojawapo ya Waisraeli. Hawa jamaa walienda kwa taarifa maalum. Mnapoenda kwenye vita, msichukue vitu kule. Haleluya. Kajamaa kakaiba, akaenda kakaficha kwenye mchanga. Haleluya. Kalipoficha kwenye mchanga, kesho kutwa wakaenda kupigana wakapigwa. Bwana Yesu sasa. Taarifa ikatoka. Watu wakaanza kugaragara, Mungu kuna nini? Mbona tunapigwa? Shida ni nini? Imetokea wapi? Mungu akasema, msinilaumu mimi. Kuna jamaa amefungua mlango. Amen. Kuna jamaa amefanya nini? Amefungua mlango. Manake nilitoa maelezo, mnapoenda kwenye vita msichukue kitu chochote ambacho sijawaambia. Na hii adhabu ndio ilimkuta Sauli ikamtoa kwenye ufalme. Mfalme ni mlinzi. Mfalme anatoa taarifa. Amen. Sauli akaambiwa huwa wote na wafalme, yeye akabeba akaleta kwenye nchi ya Israeli. Bwana Yesu sana. Kilichotokea ni nini? Ameondolewa kwenye kiti. Umeenda kinyume na maelekezo. Maanake kama muombaji mlinzi, usipokaa kwenye zamu yako, unaondolewa kwenye nafasi. Hamjasikia tu ametumbuliwa. Maanake ni nini? Unaweza kuchukua kozi ambayo sio ya kwako. Wakikupa kipande cha kuomba hali ya kulinda, na wakati wewe ni mwana maombi wa kuzalisha, utavuruga kwenye eneo moja. Amen. Maanake inamaanisha vikundi vingi vimekufa vya maombi. Kwa hiyo mliyekaa naye kwenye maombi, yeye maombi yake sio ya vita. Haleluya. Hajuagi mapanga, yani mimi hajuagi hata panga linavyoshikwa. Sasa huyo unamweka kwenye kikundi cha maombi ya Alshababi, ashike silaha, eti atafanya kazi kweli? Kwanza atakusema unajua tulale sasa hivi tutaamka saa 9. Lazima uanze kuangalia huyu, hili sio eneo lake. Amen. Bwana Yesu sasa. Hili sio eneo, na wewe mwenyewe ujijue. Mimi sio kwamba usiombe. Amen. Lakini jua kwamba sio maombi yako. Lakini Mungu akiona mtu ambaye anakaa kwenye nafasi yake, Waisraeli wakasimama kumpiga Akani aliyeleta dhambi. Haleluya. Wakampiga kwa mawe, wakazuia. Leo Bwana akupe nguvu ya kuzuia. Bwana Yesu sasa. Tunatoka kwenye familia zilizoharibika. Nimekuwa nikiwaambia watu leo wanajisifia, sisi kwetu kuna wanajeshi, sisi kwetu kuna maskari, lakini wanashindwa kujisifia kwao kuna mlokole huyu. Unajua mlokole mmoja ni zaidi ya ma MP waliopiga mapia wao.
Ndio.
Au je, unajua na wewe ni mtu wa kawaida? Ulimwengu anaona kuelewa vizuri. Yaani wachawi wa kwenu wanakujua wewe ni nani, una nguvu au hauna. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa ni wangapi ambao tuko hapa alafu familia zetu kule hazina ulinzi? Huko tunakotokea. Hao wengine tuko mjini lakini huko chocho tulikozaliwa huko vijijini hawajui hata tumeokoka. Maanake Mungu anapokuokoa unajilinda wewe, unalinda kanisa, unalinda na jamii yako. Haleluya. Ni lini umeingia gharama ya kuwaombea watu wa nyumbani mwako wakaokoka kama wewe? Unafikiria wapendi? Wanapenda sana. Lakini kwa sababu hujatambua kwamba mimi nilicholetwa duniani nifanye nini? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo leo nakuongezea katika maombi yako, piga hizo ngome za kwenu zipasuke. Hiyo miungu ya kwenu ife. Mchungaji alituambia tupige hao wachawi. Sikiliza, kwenye familia zetu tulizozaliwa ndiko shinikizo linakotokea mpaka anga likushambulie huko. Usaliti umeanzia nyumbani huko, kwa sababu unakuta aliyeokoka ni mmoja kwenye familia karibia watu kama 10, na wale watu wameharibika. Manake maroho yote yanakufuatilia na wewe yakumeze. Kuna vitu ni vichafu unaviona mle, kuna watu wanaabudu miungu unaona mle, unashinda kutoka kwenye zamu yako. Haleluya. Jioni ya leo usimame kwenye zamu yako. Amen. Simama kwenye zamu yako. Kwa hiyo huyu Akani akapigwa akafa kwa sababu ameleta uovu. Manake walinzi mpaka Israeli wanakupigwa walisahau zamu yao.
Hivi mlinzi umemwajiri aje saa 12 anakuja saa 4? Huyo ni mlinzi huyo? Huyo sio mlinzi. Bwana Yesu asifiwe sana. Angalia kitabu cha Hesabu 13:30. Okay, fungua 14 anza 15. 14 anza mstari wa 5. 14:5.
Hesabu 14:5. Neno la Mungu linasema, ndipo Musa na Haruni wakaanguka kifudifudi mbele ya mkutano wa kusanyiko la wana wa Israeli.
Ndipo Musa na Haruni wakaanguka kifudifudi mbele ya mkutano wa kusanyiko la wana wa Israeli.
Na Yoshua mwana wa Nuni na Kalebu mwana wa Yefune waliokuwa miongoni mwao walioipeleleza nchi, wakalalua nguo zao,
Ndiyo. Sawa. Wakalalua nguo zao,
wakanena na mkutano wote
wakanena na mkutano wote.
wa wana wa Israeli, wakasema, nchi ile tuliyopita kati yake ili kuipeleleza ni nchi njema mno ya ajabu.
Ndiyo. Ndiyo.
Ikiwa Bwana anatufurahia, atatuingiza katika nchi hii, atupe iwe yetu.
Ndiyo.
Nayo ni nchi yenye wingi wa maziwa na asali.
Ishia hapo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hawa ni watu wawili, Mungu anamuongeza tena na Haruni, anamuongeza na Musa. Amen. Manake kundi la watu watano. Kuna mahali Biblia inasema watu watano wanapiga watu 100, wanakimbiza watu wangapi? Sasa kwenye hesabu ndogo, manake mtu mmoja anatakiwa akimbize watu wangapi? Ngoja nikupeleke mahali fulani. Jeshi letu la Tanzania la polisi lina maaskari wachache, sawa? Lakini askari mmoja ana uwezo wa kudhibiti wahalifu hata 200. Akisema sema nifyatue, watu wote wanarudi nyuma. Si kweli? Bwana Yesu sasa ni nini? Ni nini alicho nacho? Ni uwezo. Analingia hiyo bunduki alionayo. Amen. Sasa wewe unalingia nini? Ni mwombaji, matatizo yanavuka yanakuja kwako. Mfereji yani mpaka umevurugwa. Matatizo yanavuka, magonjwa yanavuka, shida zinavuka. Manake hapa kuna kitu akikai vizuri. Haleluya. Bwana Yesu sasa. Mtumishi mmoja anasema hivi, kuna tofauti ya kuomba na kufungua mdomo. Amen. Yaani kuna mtu anayeomba, alafu kuna mtu anayefungua nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua ulishakuomba maombi yanakurudia. Unaona hivi leo nimeomba au fungua mdomo. Kwa hiyo uelewe, utakapokuwa unaomba utakuwa unaelewa mimi leo nimeomba. Utakapofungua mdomo utaelewa leo nimefungua nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ukifungua mdomo, wevi wataingia, wanyang'anyi watafanya nini? Wachawi watafanya nini? Haujawa mlinzi, mlinzi halali. Mlinzi anakaaga macho. Hivi unakuwaje muombaji alafu ufungi? Sawa? Una Biblia hata kama leo inawezekana umeisahau. Okay. Una miezi 6 tuseme hauna Biblia sasa. Ila ni muombaji. Na wewe unaomba, amen jamani ninaomba. Alafu sasa tukiingia kwenye maombi ya vita, baada ya kusema toka, pepo anasema wewe pepo toka basi. Unajua nitakuja kupiga. Hivi unaomba hivyo maombi ya vita? Wewe pepo, unajua unanitania. Sikiliza, pepo litakwambia ndugu, tulia kwanza nakuja. Haleluya. Wewe pepo, unajua tumekuchoka. Yaani unakemea kwa pepo kweli? Eti wapendwa, jana nilikuwa naona hapa kuna wengine tu kwenye maombi, yani yeye wala hata hayumo kabisa. Unajua mimi ninapokuwa naomba naangalia na wengine. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua kazi ya kuhani ni kuwapeleka wengine kabla hajazama wazamishe wengine. Amen. Kwa hiyo sisi tunapoomba mimi naangalia. Sio kaona ajabu wakati mwingine napita na kusikiliza. Kuna mtu alishapewa mic leo tuongoze maombi. Anakuwa anajiita bingwa wa maombi, kumbe ni bingwa wa maneno. Wakamwambia leo omba. Ghafla akajikuta saa 8 amekaa kwenye kiti sasa. Leo sijui. Yaani ametoka kabisa kwenye mfumo. Halafu ameshika mic. Hata anarudi. Unaelewa wapendwa? Tukae kwenye zamu. Leo nimekufundisha maombi ya ulinzi. Sema ulinzi. Mlinzi ndiye anayekaa namba 1. Amen.
Hatujaomba maombi sijui Mungu tunaomba magari, tulinde kwanza. Haleluya. Biblia inasema linda moyo wako kuliko chochote ufanye nini? Sasa moyo ukiguswa utaomba. Eti utaomba. Sasa ukiruhusu moyo, ukiruhusu adui aje, utaweza hata kuomba. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo muombaji yeyote ambaye anataka kusimama kwenye zamu yake, uhakikishe unasoma neno vya kutosha. Amen. Uhakikishe unaomba vya kutosha. Muombaji hasubiri maombi ya siku 40 yatangazwe kanisani. Muombaji ana siku ambazo hazihesabiki. Maombi yake binafsi. Kikuuliza hapo lini umeomba wewe kama wewe? Sasa wewe mwenyewe unajijua, yani mchungaji. Yani kweli kama sio siku 40 zikaniboost. Na tunaweza tukamaliza hapa wengine wakala. Ngoja mimi tukitoka, mimi natoka hapa tunaenda kuanza mengine huko. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna watu mpaka huko wanasema sisi tunaendelea, hatujui tutamaliza lini. Na wala hana hata shida. Hana hata ajisikia habari za njaa, ukishaokoka zinakufa. Bwana Yesu asifiwe sana. Hamjamwona mtu anainama, anaomba, ngoja nikuoneshe tu moja. Anafanya hivi, nikaona tu kwenye mtandao. Piga magoti hivi, akiamka anakula chapati. Alafu anasimama anainua mikono. Akishuka anainama anakula chapati. Halafu mnamsema tulikuwa wote, asema mpendwa tuko pamoja. Kumbe yeye ameshiba. Haleluya. Hana hata shida. Umeelewa? Kwa hiyo wako wana maombi wanaozamia. Sikiliza, kuzamia kwako hakutusumbui sisi. Yaani wewe kama uombi, usije ukafikiri mimi kuomba kwangu kutaweza kubadilisha kwenu. Kila mmoja anajenga nyumba yake. Haleluya. Yaani wewe usione maombi yanapigwa hapo unasema yote mje, yote mje. Hayaji. Kwa sababu kuna mwingine anasema si nimeniombea. Haujawahi kusikia mtu anakuambia tuko pamoja kiroho? Hujawahi kumsikia? Hivi mimi roho yangu ifanane fanane na ya kwako kweli? Tuko pamoja? Rafiki, tuko mbali sana. Bwana Yesu sasa. Kama na wewe uko wewe futa kwenye kichwa chako. Hatuko pamoja kiroho. Tunakuwa pamoja kama maisha yetu yatakuwa yamekaa vizuri. Ndio tutaanza kukaa meza moja tunasimulia Bwana kwa maombi ya miaka 5 iliyopita. Matokeo yake ndio haya. Alafu shida ni leo unaona unaomba unacheza. Wanakuambia tuje kwenye maombi, unaona mchezo. Usisubiri kesho, tukupe miaka 3. Ndio yenye matokeo, sio leo. Haleluya. Mbegu unapoiweka shambani unaivuna kesho. Subiri ikomae. Sasa wenzako watakapokuwa wamekomaa, unaona mtu anaanza kutoa ushuhuda, mume wangu alikuwa hata habari za ibada hajui, lakini kwenye yale maombi ya siku 40 ya mwaka gani? 2023. Hapo yuko 2025 au na 30, anazungumza habari za miaka iliyopita. Ndio utaelewa kwamba maombi yanafanya kazi. Leo huwezi kuelewa. Haleluya. Leo hauwezi kuelewa. Mwombaji mlinzi, peleleza nyumbani kwetu. Nyumbani kwetu kuna nini? Huyo ndio mwombaji mlinzi. Bwana Yesu asifiwe sana. Hivi nyinyi wazazi wangu mlivyonizaa, kwetu tulipita pitaje? Kuna mtu mpaka hapa hajawahi kumuuliza mama yake nilizaliwa zaliwaje? Yuko hapa tu. Mama nilizaliwa zaliwaje? Ilikuwa kuwaje? Hivi mama yako akilala leo tunasuka huko. Mama sikumuuliza, sikujua. Halafu ndo nataka data za msingi huna hata kuuliza. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Ngoja nikupe ushuhuda kidogo. Nili 2019. Mimi mamangu ni mchungaji, ana miaka 68, 69. Alienda kijijini kwetu kufungua huduma, ikawa ni ngumu, wakampiga stop. Hawataki kusikia. Tena kanisa la kilokole ndio likainuka vita. Mama sasa anajua mimi ndio nimeokoka. Akanishirikisha, mwanangu nafanyaje? Nikamwambia sikiliza, wewe nenda kwa mwenyekiti, nenda kwa mjumbe, jitangaze. I say nimeleta huduma hapa. Alipoenda pale wao wakafurahi, lakini walio kwenye wanaoonekana kwenye nuru wanakasirika. Bwana Yesu asifiwe sana.
Hakuna sisi huko hatuwezi kuwa na makanisa mawili bwana ya kirokole, tunalo takiwa liwe moja. Kaza kwa msikiti mmoja. Roman moja. Jerusalem moja. Na la kirokole wakati ni kutoka hapa sijui na wapi huko ziwani. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa ikawa ni vita. Na ni vita mpaka leo ni vita. Lakini shida sio hiyo. Shida ni eneo tunalotokea ndio lina shida. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe unaona ndugu zako unaomba wataki kuokoka. Wakati mwingine uandike eneo langu mimi linaitwa hivi. Amen. Ukoo wetu unaitwa hivi. Nenda mbele za Bwana, peleka kisheria. Hiyo ni sheria, unapeleka mashtaka. Unaanza kupeleka kwa Bwana, hiyo kesi haihukumu yeye mwenyewe. Utaona ndugu zako wanaanza kuokoka. Haleluya. Utaona ndugu zako wanafunguliwa. Utaona yani wewe ndo unakuwa kama msemaji kwenye familia, kwa sababu heshima inapanda. Wanaanza kuja kwako kutafuta msaada wa kiroho, kwamba wanaelewa ni mlinzi. Sasa wewe utia hata nia ya unajua sisi tuna tatizo moja, walokole tuna tatizo moja. Tunafikiri kila kitu ni mserereko. Mwambie jirani yako sio mserereko. Waswahili wanasemaga eti unakanyaga kwenye ganda la ndizi unaenda shh. Si ndio hivyo? Sasa mtu akiona ameokoka anasema kwa Yesu ni tambalale. Sikiliza, kwa Yesu sio tambalale. Haleluya. Kwa Yesu sio kutakuwa tambalale mpaka ile miungu ya kwenu inyonge. Uiue kabisa. Unajua mimi nina hasira ya kiroho. Haleluya. Sina hasira ya kimwili. Mimi hata mama mchungaji. Kila mmoja ashuke upande wake. Sasa mimi nitakusaidia.
Ndio.
Bwana Yesu sasa. Wewe sometimes kwenda kwenye maombi. Tunarudi kwenye data za wazazi. Wakoje? Kaka, wadogo zako. Sasa mimi hapo nimeshamaliza tu. Mimi naamka. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Hivi unajisikiaje ukiwa ndugu zako wote wameokoka? Unajisikiaje? Haleluya. Lakini hiyo gharama ya kuwaokoa ndugu wote sio kawaida. Inahitaji muombaji mlinzi. Amen. Aliyesimama kwenye zamu yake. Hachoki. Mlinzi hachoki. Mlinzi hakai hapo akakaa kwenye kiti akarelax. Mlinzi anatembea. Manake nimekwambia unatakiwa na maombi ya kufunga ambaye hayana ratiba. Huna muda. Yaani wewe ghafla tu, mimi leo nimefunga. Au unajiwekea mimi kwa wiki nazo tatu. Kwa wiki nazo mbili. Bwana Yesu asifiwe sana. Takupa shuhuda nyingi ambazo zinanihusu. Mimi napenda kuhubiri kinachonihusu kwa sababu Mungu aliniokoa. Haleluya. Mimi niliingia kwenye maombi ya siku ya Alhamisi. Mahali popote itakapokuwa huwa tunaomba maombi ya familia. Haleluya. Ni miaka imeshapita hata miaka 5. Lakini nataka nikwambie ndugu zangu wote wote, hata waliokuwa ni walevi walioshindikana wameokoka. Na sio kuokoka tu, wanahubiri injili hata mtaani. Manake namaanisha hivyo, hata unavyo mimi mdogo wangu ni mchungaji. Ndiye anachunga kanisa ambalo mama amelianzisha pale kijijini. Haleluya. Kwa sababu gani? Watu waliokuwa vichaa, akichukua panga hapa ameutoa shingo. Amen. Nakumbuka mimi nilikuwa fundi seremala, niko kijijini. Mdogo wangu anasoma sekondari, namwambia ndugu, kajifunze huu fundi, utakuja kutafuta huko. Ghafla form 4 ikamchapa. Sasa amekuta mimi nimeshaenda huko mbele na maisha yameshakaa vizuri. Yeye amefeli. Niko na Mungu, niko na kazi yangu. Haleluya. Yeye hana Mungu, hana elimu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo inanilazimu mimi mwenye Mungu nimsaidie, siwezi kumwacha. Lakini namsaidia, namhubiria Injili. Sasa leo ndio yuko pale anahubiri Injili. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaelewa kitu cha namna hiyo? Ni lini wewe umeenda kijijini kwenu ukaongea habari za ulokole? Leo naanzaje? Leo naanzaje? Leo naanzaje? Leo naanzaje? Majirani ni wewe ni mlinzi. Majirani wanaishi kwenye mazingira gani? Tukisema hapa tuchukue data twende kwa majirani. Ndio sasa, kumbe na wewe umeokoka. Jamani, bado hujawahi kutuambia. Hey, hivi kama miaka miwili jirani hajui kama umeokoka kweli? Anaona unatoka unaenda huko leo tuna nani huyo? Jamani.
Usipofungua kinywa kuzungumza, hautawaokoa wengine. Haleluya. Hautawaokoa. Nimekuonyesha habari za Yoshua alivyosababisha kuzuia. Sasa kuna vitu vingi vinakuja kwa ajili ya kushambulia maisha yako, kushambulia hata nyumbani mwako. Wewe ndiyo mlinzi na muombaji yeyote usifunge masikio. Amen. Yaani ukiomba usifunge nini? Haya maombi ya siku 40 ya kuzibue masikio. Mchungaji usiku alinisikia, ninapiga roho ya mauti. Bwana Yesu asifiwe sana. Maanake naona kuna marafiki zangu wamekufa kabisa. Halafu nimechukua simu kama hivi, tunapiga simu haipatikani. Lakini kale kadada huwa ambako huwa kana kujibu kwenye simu, kanatuambia huyu unayemtafuta anajua kabla siku 2 zilizopita kwamba atakufa. Nikawasema hamna kitu cha namna hiyo. Nikapiga simu nikatuma message kwa wengine, ingia kwenye maombi ya haraka, kuna hatari. Kwa sababu nimeonyeshwa hata wake wachungaji wamekufa. Tangazo limetoka. Yaani mpaka mchungaji ametangaza, sasa leo tunamzika au tunamzika au tunamzika. Nikasema hapana. Alafu mmoja wapo mtu ambaye mtumia message saa 1 akanipigia simu. Ananiambia mimi jana nimepigiwa simu na mtoto wangu aliyeko huko mbali. Ananiambia ameona mauti kwa huyu mama ambaye umemsema. Nikamwambia tuendelee kuomba. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Lakini yote ni nini? Mchungaji jana alitufundisha kisasi kikiinuka kwa adui atatupa roho ya mauti. Sawa? Wivu ukiinuka roho ya mauti lazima aitume. Sasa inakukuta wewe ni nani? Haleluya. Inadunda au mshale unaingia ndani? Inadunda? Wangapi wanasema inadunda? Sio, mwingine anasema sina uhakika, tusubiri mshale ukija utakufa. Kama hauna uhakika uruhusiwi kukata hapa. Ngoja nikwambie ukweli. Kuna watu walikuwa hawana uhakika. Hivi Yesu akija atakukuta kwenye utakatifu. Hilo mchungaji, tutajua siku yake. Wako wengi hapa. Si kweli? Tutajua siku hiyo. Sasa wewe unafanya nini kanisa? Biblia inasema imani ilikuwa na nini? Na uhakika. Sasa wanasema tutajua siku hiyo Yesu akifanya nini? Haleluya. Kwa hiyo kuna mwingine anasema mchungaji, mshale ukija siku sasa huko haujaja, ukija ndo nitajua. Unatakiwa na uhakika kwa sababu pepo linajua, linakupima. Sikiliza, pepo lina scan. Linakutoka chini mpaka juu, linaangalia wewe, linakuchekecha. Haleluya. Ndio maana unaona familia nyingi zimekwama, mapepo yanawachekecha. Sawa? Linapiga picha hapa, linakuona huyu hamna kitu. Huyu eti ndiye anayeomba huyu. Huyu ndiye anayeomba huyu. Eti anaomba, ninawafukuza kwa nyumba huyu. Kuomba, Biblia unashinikizwa kusoma neno. Kuomba ukikurupuka saa 12 unaenda kazini, Mungu ninaomba unibariki kwenye gari leo, unilinde, ninaenda kazini, kikao ofisini, umemaliza hivyo. Kama usiku Mungu amekuonesha kuna ajali, utajua kweli wewe ni mlinzi kweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Na nielewa pendwa, nazungumza habari za waombaji walinzi. Waombaji walinzi ndio maana unaona serikali kila mahali imeweka mipaka, imeweka wanajeshi wako huko, wana vifaa ambavyo sio vya kawaida, wanamulika. Ni kama serikali tu inafanya hivyo, wewe ambaye uko kwenye ufalme wa mbinguni unautafuta, una fight, unafanya nini? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua unashangaa mlokole anaishi kiholela holela. Yaani wewe unaishi kawaida tu. Hausamanisha hata na ile nafasi ambayo Mungu amekupa. Kuwepo hapo ujue ni muujiza. Wokovu ni muujiza. Amen. Ndio maana wengine wanaosukumia mbali. Huo muujiza hujawafikia. Ila ukiwapata unashangaa, jamani, mimi nilikuwa hivi, mimi nilikuwa hivi. Kumbe ulikuwa hivi. Sasa hivi kama sio Yesu, manake muujiza umekuja. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Fungua kile kitabu cha hapo usiku wa manane.
Paulo na Sila walikuwa wakimuomba Mungu na kumwimbia nyimbo za kumsifu.
Yes.
Na wafungwa wengine walikuwa wakiwasikiliza.
Ndio.
Ghafla pakawa tetemeko kuu la nchi, Hata misingi ya gereza ikatikisika.
Ndio.
Na mara hiyo milango ikafunguka, vifungo vya wote vikalegezwa.
Ndio.
Yule mlinzi wa gereza akaamka, naye alipoona ya kuwa milango ya gereza imefunguka, alifuta upanga akataka kujiua.
Ishi hapo.
Amen.
Bwana Yesu sasa. Unaona watu wawili, unafikiri kwamba watu wasema Paulo na Sila waliomba. Hapa amesema sifa, sio? Na kuomba pia. Sasa unapoona huo wimbo unaimbwa, mama yangu, binti, kamanda, kijana uliyeko mahali hapa, hakuimba kilegelege. Aliimba mpaka jasho likamtoka la maana. Aliomba mpaka akasikia kwamba nimeomba. Haleluya. Hivi mlango mpaka ufunguke unafikiri mchezo? Eti ni mchezo. Sasa mlango wa leo ni kuona unatoka huko unainuka. Maisha kuanzia kwako mpaka wewe unakuwa kielelezo mpaka kwenye familia yako. Ndio mlango kufunguka. Haleluya. Sio Paulo na Sila kutoka. Vitu vinavyokandamiza uzao. Hivi unafikiri Hana asingeomba angepata Samueli? Unaongea baba, tupe, nipe mme, nipe mtoto, baba, unajua hayo hayo. Mpaka Elikana anasema jamaa, wewe kila siku unakunywa pombe, anasema leo sijalewa, ila nimemimina moyo wangu kwa nani? Fikia kiwango midomo inatetemeka, ndio utaelewa. Bwana Yesu sasa. Hivi ulishawahi kujiuliza, unamuhusisha mchungaji, mchungaji nisaidie, ndugu yangu anaumwa yuko kwenye matatizo. Mchungaji anachukua tu simu tu, wala hata hana vinasaba vyote na familia yako. Anaweka simu hapa, anasema kwa jina la Yesu, pepo toka. Pepo linamwachia mtu ambaye hata mchungaji hajui yuko wapi. Lakini wewe umeleta imani kwa nani? Ndio maana kuna walokole akibana usiku anakimbilia simu kwa mchungaji. Mchungaji, niombe. Ndio, ni kweli akuombee. Lakini kuna kiwango ambacho na wewe lazima ufanye. Bwana Yesu asifiwe sana. Hasa wewe hujafanya. Hujaomba, hujaomba. Nini? Nimesikia paka jua anapita. Jamani, na paka kweli mchungaji. Paka tu akipiga. Sasa ungekuwa nakaa kwetu kuna mafisi sasa. Ukiona fisi, wapendwa, Mungu ametuokoa ili tufanye kazi yake. Na kazi yake tunaomba. Haleluya. Waombaji ndio wanaozalisha vitu. Nimekwambia walinzi kama hawafai huwa wanaondolewa kwenye mageti. Walinzi wakipokea rushwa wanaondolewa, hawafai. Bosi akikuta mlinzi amelala anaondoka. Sasa Yesu akikuondoa mwenyewe utakuwa ni kituko. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Paulo na Sila walipoomba, walipotia nia ya kuomba, kudhamiria milango ifunguke watoke, yule mlinzi na mwenyewe akaokoka, neema yake ilimtokea pale. Haleluya. Ukienda kusoma utaona yule mlinzi aliokoka kwa sababu alijiuliza, hawa jamaa ni nani aliyefungua mlango? Ni maombi. Sasa wewe unalo teso limekutesa miaka nenda rudi. Hata mchungaji na mwenyewe ameshaomba, lakini umeshindwa kuchukua hatua. Umeshindwa kudhamiria mpaka huo mlango ufunguke. Haleluya. Mpaka huo mlango. Kusaidia jambo moja. Unaona kwenye ulimwengu kuna kila kitu tunachokitaka. Uzima, baraka, viko humu vinaelea, vinazunguka hivi. Vinazunguka. Sasa vinapatikana mwenye maombi, mwenye akili. Yaani mwenye maombi anayeomba, si anayefungua mdomo, ndiye anayekivuta kule kikaja huku. Kwa nini leo unaona wamama ambao wengine ni hawazai na yuko moto? Sio kwamba watoto hawapo, watoto wako hewani. Kwani Samueli alikuwa wapi? Samueli mama yake anasema anataka mtoto mwanamume. Amen. Unipe mtoto mwanamume. Maana alikuwa anatengeneza kitu anachoona kwenye anga, nataka hiki, nachagua, lakini kitakachosababisha nipate mtoto aje tumboni ni maombi. Kwani uliona anafanya kingine? Uliona anaenda kwa mganga?
Sasa kuna wengine hapo wakiomba wakaona ameenda miaka miwili haijatokea, anasema tachelewa sana kupata muujiza wako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa tumeona hapo, nataka nikutoe kwenye, nikupeleke kwenye ombi jingine, sijui mchungaji mdangu na ndosi. Sasa sijajua nimeanza saa ngapi. Bwana Yesu asifiwe sana. Mchungaji asubuhi mchana alitudokezea maombi yaliyoombwa mji ukatikisika. Walinzi wakiomba mji wakikaa kwenye zamu yao, hakuna chochote kinapita. Amen. Hakuna ubaya utapita. Waombaji walioko kanisani wanaoelewa zamu za kuomba, wakisimama kuomba hakuna chochote kitapita. Sikiliza, macho ya walokole muda wote yanawaka, kwa sababu kinachowaka sio haya yaliyoko ndani. Macho ya mioyo yenu yatiwe nini? Nuru. Unapolala haya yanafumba, lakini ndani unaona. Amen. Ndio maana Mungu anaongea na wewe kwa unaona picha kabisa. Sasa ya ndani ya kifa tutakaa na wachawi hapo. Sasa tutakaa. Shuhuda mmoja, dada mmoja akatoka mbali akatumwa Ibilisi aje kanisani haribu kanisa. Yule dada aliposoma kwenye kanisa alishajua hapa hawaombi. Inakwambia ukikuta moto unaotembea hapa, moto unao, yani pepo anasema niingilie wapi? Niingilie wapi? Maana kila mmoja anawaka moto. Haleluya. Pepo anatafuta ni mahali gani, ni wapi niingilie. Akikuta wote mnawaka moto, I say hata hapo mlangoni hawezi kusimama. Haleluya. Lakini akikuta wote mmelala, ha? Utaona vituko hapo. Mara watu wako kanisani usingizi. Mara watu wako kanisani, huyu yuko kanisani alafu hapo anapiga simu, yeye usubiri kidogo nipande kwenye ibada. Shetani hapa ameshavamia. Haleluya. Mwingine yuko kanisani ameinama kwenye kiti anachati. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama yupo hapa apone. Amen. Shetani anakufuatilia kila hatua, anaelewa ukitoka kwenye hiyo hali umeshinda. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa yule mama akaja kanisani, akanunua na ua zuri. Haleluya. Akaliweka madhabahuni. Kumbe ametumwa, ameshagundua hapa hamna waombaji. Akikuta mmelimwagilia haliziki. Tena anakuja na uwai ya 1000 anafungua. Jamani nimeshamwagilia. Ngoja nimenunua maji yangu sija kanani. Mwaka mmoja. Sawa, mwaka mmoja anamwagilia ile ua. Sasa ghafla mchungaji ndoa imevurugika. Manake na mchungaji alikuwa haombi. Bwana Yesu asifiwe sana. Na mama mchungaji alikuwa afanya nini? Haombi. Ndoa imevurugika. Mwaka mmoja na nusu. Sikiliza kinachokuja kutokea. Mchungaji Mungu akamwambia kama unahitaji kunusuru kanisa na ndoa, ingia kwenye maombi ya siku 40. Wakafunga maombi ya siku 40. Na Mungu akamwambia siku ya mwisho funga milango. Haleluya. Asitoke mtu. Sikiliza, moto ulipowashwa, yule dada anayemwagiliaga ua, nini? Pepo. Nenda pale kukemea. Kukemea, mimi ndo nimezuia kanisa lisiongezeke. Nilikuja na ua. Lile ua linalo metameta liko pale. Ndo wewe. Alikuwepo mzee mmoja wa Kikuli akasema, mchungaji nipe. Nikampeleka ofisini. Unasumbua ndoa, unasumbua kanisa. Unaelewa? Yeye ya kusubiri maombi. Kama wewe ndio unaharibu kanisa, sasa utakusubirisha nini? Bwana Yesu sasa. Haleluya. Unaona? Akasema mchungaji huyu sio kuombea, huyu nakuleta ofisini. Tena nipe mimi nimuoneshe. Tandika kweli kweli. Wewe ndio umetuharibia kanisa, washirika wanakuja wanaondoka. Kumbe na wewe ndio unasababisha na yule ndio nisamehe sita. Mpaka akafunguliwa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa usisubiri shetani akakupiga kule. Eti, kuna wengine wanakuja kanisani, alikuwa anaomba, alikuwa yuko vizuri kabisa kwenye maombi.
Akavamiwa. Usipoomba utavamiwa tu. Kuna mapepo yanakaa kwenye miti, yanakaa kwenye mapango, haleluya, yanakaa kwenye ziwa, yanakaa kwenye vito vya maji, kwenye mabomba ya maji, yaani kila mahali. Shida ni wewe unayeomba. Ta umenasa. Tunashangaa kanisani hauji tena, hauji tena. Ghafla unakuja kujitambua kumbe umeshavamiwa vya kutosha, ndio unakuja hapa umechoka, ueleweki. Haleluya. Anashangaa, wewe si ndio mlokole? Kumbe wakati wenzio wanatia nia ya kuomba, wewe ulikuwa unacheza. Mnaniombea. Si kuna watu wengine nje wanasema, leo tumelala vizuri, umetuombea. Faida haipo. Mimi nawaambiaga ukweli. Wewe upepo ukija utaezua. Sisi kwetu hakuwezi kuwa nani pa kuondoka. Haleluya. Kwa hiyo unapoona tunaomba, tuko mahali hapa tunajengana kwenye maombi, maanake tunaitafuta nguvu, tunaitafuta nguvu ya kutufikisha mahali. Lakini kuna mwingine nje anasema, hey, maombi ya leo si tunakutana naye tena. Jamani, leo umeomba, yani tumelala vizuri. Sikiliza, neema tulionayo inaweza kusababisha mji wote ukawa salama. Amen. Na mmoja wapo ndio hiyo. Ndio maana Bwana anasema mtu mmoja watu watano watakimbiza watu 100. Amina. Na watu 100 watakimbiza maelfu. Maana yake mtu mmoja atakimbiza watu wangapi? Kwa hiyo wewe hapo ulipo kama ni mmoja, huu mji mapepo matano au waganga watano wanakutambua. Unaelewa? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kama tuko 100 hapa, maana yake 1000. Huu mji tunaushikilia. Mji unajengwa na waombaji. Waombaji ndio wanaoambia watu huu mtaa watu waje, huu mtaa watu wajenge, hiki kiwanja watu wajenge. Mungu, hivi viwanja watu wajenge, ni waombaji. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini usipokaa kwenye zamu yako, usipokaa kwenye zamu yako, kila kitu kitakuwa kimefanya nini? Ni bure. Amen. Kwa hiyo walipoomba Paulo na Sila, kila kitu kilifunguka. Ndugu walifunguka. Kamanda huyu ambaye alikuwa habari za Mungu hana, yeye anajivunia vyeo, na yeye aliokoka siku hiyo. Haleluya. Kwetu tunao maaskari, ndugu zetu ni maaskari, wanajivunia vyeo vyao, lakini mapepo yanawatesa. Si kweli eh? Wana mahela lakini mapepo yanawasumbua. Ni matajiri lakini hawalali. Sasa wanashangaa wewe ambaye una chumba kimoja mahali unalala vizuri, una afya, una nini, maisha yanaenda, amani ya kutosha. Ni nini? Ni kwa sababu Mungu amekuweka kwenye zamu yake na unaitendea kazi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Naomba niishie hapa.